Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la nahau, na leo tupo kurasa nambari 75 wa kitabu chetu, tukiingia katika kusoma vigawanyo vya habari. Tamam. Sheikh anasema wal khabaru qismani, na khabari imegawanyika kwenye vigawanyo viwili, mufradin wa ghairu mufradin, au mufradun wa ghairu mufradin. Tamam. Mufradun, khabari ambayo ni mufrad, wa ghairu mufradin, na khabari nyingine ambayo si mufrad. Tamam. Akasema wal muradu bil mufradi huna, wal muradu, na kilichokusudiwa, bil mufradi, kwa khabari ambayo ni mufrad, huna, hapa, ma ni ile habari ambayo laisa jumlatan, si sentensi, wala shibhaha, wala mfano wa sentensi. Tamam. Walau kana muthannan, hata kama habari hiyo ambayo si sentensi au si mfano wa sentensi ikawa ni muthannan, kwa maana ikawa ni jina lenye kuwakilisha vitu viwili, au majmu'an, na hata kama nini itakuwa nini ni majmua, kwa maana hata kama itakuwa nini jina lenye kuwakilisha wingi. Tamam, pia itaitwa ni khabar ambayo ni mufrad. Tamam. Wanasema walau kana muthannan, hata kama habari hiyo itakuwa ni jina lenye kuwakilisha vitu viwili, au majmu'an, au ni jina lenye kuwakilisha wingi wa vitu, bado habari hiyo itakuwa ni mufrad maadamu haikuwa ni jumla au mfano wa jumla. Tamam, hakadha. Mafumu jamani hapo. Hicho ni kigawanyo cha kwanza cha khabar. Anakusudia nini? Anakusudia khabar ambayo ni mufrad, ni ismu mufradin au ismu ambayo ni muthanna na ismu ambayo ni jamu. Tamam, hakadha. Hiyo ndio khabar inayoitwa mufrad. Tamam. Ndio kakwambia walau kana muthanna, hata kama habari hiyo itakuwa ni jina lenye kuwakilisha vitu viwili au majmu'an, au ni jina lenye kuwakilisha vitu vingi, bado habari hiyo itaitwa ni mufrad. Tamam, hakadha. Walmuradu bighairi almufradi, na kilichokusudiwa kwa habari ambayo si mufrad, aljumlatu, ni sentensi, au shibhuha, au mfano wa sentensi. Tamam, hakadha. Akaendelea kusema waljumlatu, na jumla, alkalamu almurakkabu, ni maneno yaliyopandanishwa, min fi'lin, kutokana na kitendo, wa fa'ilin, na fa'ili wake. Nahu, mfano wa kusema qama zaidun, Zaidi amesimama. Au min mubtada'in, au maneno yaliyopandanishwa min mubtada'in, kutokana na mubtada, wa khabarin, na khabari yake. Tamam. Nahu zaidun qaimun, Zaidi ni mwenye kusimama. Tamam. Hiyo ndio jumla, hiyo ndio jumla. Kwa hiyo habari ambayo ni jumla hiyo si habari ambayo ni mufrad. Tamam, hiyo inaitwa ni ghairu mufrad. Tamam, hakadha. Walmurakkab min fi'lin wa fa'ilin yusamma jumlatan fi'liya. Walmurakkab, na sentensi iliyopandanishwa, min fi'lin, kutokana na kitendo, wa fa'ilin, na fa'ili wake, yusamma jumlatan fi'liyatan, inaitwa ni jumlatan fi'liya, kwa maana sentensi ya kitendo. Tamam, hakadha. Walmurakkabu min mubtada'in wa khabarin, na sentensi iliyopandanishwa kutokamana na mubtada na khabari yake, yusamma jumlatan ismiyatan, inaitwa ni sentensi ya jina. Tumeshagusia jana hayo. Tamam, hakadha. Washibhu aljumlati, na mfano wa sentensi, adh-dharfu, ni dharfu, waljaru walmajrur, na jar na majrur. Jar ni ile herufi, walmajrur na ile jina lenye kujulishwa. Tamam. Aljaru ni ile herufi yenye kujulisha, walmajruru ni lile jina lenye kujulishwa, kama sayadhkuru, kama atakavyokuja kuyataja maelezo haya hapo mbele. Tamam, hakadha. Kwa hiyo hapa shekhe ametufahamisha kwamba khabar inagawanyika kwenye vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni mufrad. Sawa? Na huyo mufrad ni habari ambayo ni ismu, haijalishi ismu hiyo iwe ni ismu mufradun au ismu ambayo ni muthanna au ismu ambayo ni jamu. Tamam, hakadha. Lakini pia Kigawanyo chingine cha khabar ni ghairul mufradi, khabari ambayo ni si mufrad. Na hiyo khabari ambayo si mufrad ni jumlatun fi'liyatun au jumlatun ismiyatun au shibhu aljumlati ambaye ni adh-dharfu wal-jaru wal-majrur. Tamam, hakadha. Sasa akaingia kwenye kutuonesha mifano ya khabar ambaye ni mufrad, ndo akasema fal mufradu, basi khabari ambayo ni mufrad, nahu ni mfano kusema zaidun qaimun. Utaona tamshi la zaidun hapo ni ismu na qaimun pia ni ismu, tena ni ismu mufradun. Kwa qaimun hapa ni khabari ambayo ni mufrad. Tamam, hakadha. Akasemaje? Fa zaidun mubtada'un wa qaimun khabaruhu. Tamam, hakadha. Wazaidani qaiman, na zaidi wawili wamesimama. Utaona hapa qaimani ndio khabari ya mubtada na ni ismu ambayo ni muthanna, sawa, lakini ni khabarun mufradun. Tamam, hata kama ikawa ni ismu ambayo ni muthanna, lakini kwa mujibu wa wanazuoni wanahau ni khabaru mufradun. Tamam, hakadha. Akasema fazaidani mubtadaun marfu'un bil alif li'annahu muthanna wa qa'imani khabaruhu marfu'un aidan bil alif li'annahu muthanna. Tamam, hakadha. Akaendelea kusema wazaiduna qaimuna, na zaidi wengi wamesimama. Fazaiduna mubtada'un marfu'un bil wawi li'annahu jam'u mudhakkarin salimun wa qa'imuna khabaruhu marfu'un aidan bil wawi li'annahu jam'u mudhakkarin salimun. Tamam. Fal khabaru, basi khabari fi hadhihi al-amthilati, katika mifano hii mitatu iliyotolewa hapa, mufradun, khabari ni mufrad. Tamam. Li'annahu, kwa sababu khabari hiyo laisa jumlatan, si sentensi, wala shibhaha, wala mfano wa sentensi. Tamam, hakadha. Wa ghairu almufradi, na khabari ambayo si mufrad, arba'atu ashiya, ni vitu vinne. Arba'atu ashiya ni vitu vingapi? Vinne. Lianna shibha aljumlati, kwa sababu mfano wa sentensi shay'ani ni vitu viwili, aldharfu waljaru walmajrur. Shibhu jumla ni vitu hivi viwili. Cha kwanza aldharfu ni dharfu, na cha pili aljaru ni ile herufi yenye kujurisha, walmajruru na jina lenye kujurishwa. Tamam, hakadha. Waljumlatu, na jumla pia shay'ani ni vitu viwili, aljumlatu alismiyatu waljumlatu alfi'liyatu. Kwa hiyo habari ambayo ghairul mufradi ni vitu vingapi? Vitu vinne. Kwa sababu gani? Kuna habari ambayo ni jumla na habari ambayo ni shibhu jumla. Tamam. Sasa habari ambayo ni jumla, jumla ziko mbili, ni aljumlatu alismiya na aljumlatu alfi'liya. Na shibhu jumla pia ni vitu vingapi? Viwili, ni adh-dharfu waljaru walmajrur. Tamam, hakadha. Akasema waqad ashara ila bayani dhalika, waqad ashara, na hakika ameashiria mtunzi, ila bayani dhalika, katika kulibainisha hilo, biqaulihi, kwa kusema kwake, aljaru wadharfu, aljaru walmajrur wadharfu. Kasemaje mtunzi kwenye matn al-Ajurumia? Kasema aljaru walmajrur wadharfu. Shibhu jumla ni aljaru sa walmajrur wadharfu. Fakullu minhuma yusamma shibha aljumlati. Fakullu minhuma, fakullun, basi kila kimoja, minhuma, kati ya viwili hivi, yusamma, kinaitwa shibhal jumlati. Tamam, mfano wa sentence. Walfi'lu ma fa'ilihi, na khabari nyingine ambaye ni ghairul mufradi ni alfi'lu ma fa'ilihi, ni kitendo pamoja na mtendaji wake. Walmubtada'u ma khabarihi, na mubtada pamoja na khabari yake. Fakullu minhuma yusamma jumlatan, fakullun, basi kila kimoja, minhuma, kati ya viwili hivi, yusamma, kinaitwa jumlatan, ni sentence. Tamam, hakadha. Nahu qaulika, mfano kusema kwako, zaidun fi dari, zaidun fi dari. Hadha hu mithalun, ni mfano, lilkhabari, ni mfano wa khabari, idha kana jarran wa majruran. Idha kana, itapokuwa khabari hiyo jarran, ni herufi yenye kujurisha, wa majruran, na jina lenye kujurishwa. Tamam. Na utaona kweli hapa zaidun ni mubtada, fi ni nini? Fi ni harfu jarrin, ad-dar, ad-dari ni nani? Ni ismun majrur bi fi.
Ismun majrurun bi fi. Tamam, hakadha. Kwa nasemaje? Wa i'rabu, na i'rabu yake zaidun mubtada'un marfu'un bidhammati adh-dhahira. Tamam. Wa fi dari jarun wa majrurun. Hapa akatumia i'rabu ya ufupi. Akasema wa fi dari, na fi dari jarun akimaanisha fi ni harufi ya kujurisha, wa majrurun akimaanisha dari ni ismun majrurun mutaalliqun bimahdhufin. Sasa hii jarun herufi yenye kujurisha, wa majrurun na jina lenye kujurishwa, mutaalliqun sa vimefungamana, bimahdhufin na kitu kilichoondoshwa, vimefungamana na kitu kilichoondoshwa. Taqdiruhu, na makadirio ya hicho kilichoondoshwa, kainun au istaqarra, makadirio yake kainun kipo, au istaqarra kipo. Istaqarra ni kitu kuwa kipo sehemu, istaqarra maana yake kuthibiti kwa kitu, ndio maana yake ndio ile ile kwamba kitu kipo sehemu fulani. Tamam. Na kule juu tupate mulahadha kidogo. Tamam. Kule juu tumesoma nguzo mbili za sentence, nayo ni musnad na musnad ilayhi, na tukatolea mifano yake. Tamam. Lakini baada ya nguzo zile mbili kuna kitu chengine cha tatu kinaitwa mutaalliqun. Kinaitwa nini? Kinaitwa mutaalliqun. Na kitu hichi ni dharfu au jarun wa majrurun, kwa maana ni kitu ambacho kinazidi baada ya zile nguzo mbili za nini? Za jumla. Nguzo mbili za jumla ni musnadun na musnad ilayhi. Sasa kuna kitu chengine kinakuja baada yake, kile kinachokuja baada yake kinaitwa mutaalliqun. Sawa? Na yule mutaalliqun mara nyingi anakuwa anafungamana na tamshi la mwisho la kwenye jumla. Sasa yule mutaalliq anakuwa anafungamana na tamshi la mwisho la kwenye jumla. Kwa mfano kama hapa Zaidun ni mubtada ametangulia, tamam, ilibidi baada yake lije tamshi jingine aidhan iwe ni kainun fi dari, kwamba Zaidi yupo katika nyumba. Sawa? Au Zaidun istakarra fi dari, Zaidi yupo ndani ya nyumba, lakini sasa kaondoshwa. Sawa? Kaondoshwa, lakini kule kwenye kuondoshwa imewekwa dalili kwamba nini, kuna kitu hapa kimeondoshwa. Dalili gani? Ikaja jarun majrur, au muda mwingine inakuja dharfun, sawa, wa maudhifa ilayhi. Tamam. Sasa yule jaru wa majrur anakuwa ndio mutaalliqun, sawa, au dharfu anakuwa ndio mutaalliq wa kile kilichoondoshwa. Tamam. Kwa tufahamu hilo, katika jumla kuna nguzo mbili, musnadun na musnadun ilayhi, kisha baada yake kinakuja kitu kinaitwa mutaalliqun. Tamam, ambacho ndio hicho tulichowafahamisha. Tamam, hakadha. Kwa hiyo hapa Zaidun mubtada'un marfu'un bidhammati adh-dhahira, wa fi ad-dari fi jarun, sa ad-dari ni majrur. Tamam, lakini hapa ametumia irabu ya ujumla. Tamam, hakadha. Akasema wa fi ad-dari, na hii fi ad-dari jarun wa majrurun, sa ni herufi yenye kujulisha na jina lenye kujulishwa, mutaalliqun, vimefungamana viwili hivi, bimahdhufin, na kitu kilichoondoshwa. Taqdiruhu, makadirio ya hicho kilichoondoshwa, kainun, makadirio yake ni kain, kwamba kipo, au istaqarra, au kipo. Kwa maana vipi? Ilibidi ije Zaidun kainun fi ddari au Zaidun istaqarra fi ddari. Tamam, lakini sasa kwa imeondoshwa na kikaitwa kitu kingine chenye kuonyesha nini? Dalili kwamba hapa kuna kitu kimeondoshwa, ndiyo inakadiriwa ile khabaru almubtada'i. Sawa sawa, hakadha. Kwa hiyo hiyo ndiyo i'rabu yake. Lakini naona yeye ameleta kwa ufupi, kuna kitu amekiacha. Kuna kitu nini amekiacha, tutakiona hapo mbele kinakuja. Wa Zaidun indaka. Sawa, kwenye i'rabu hapa juu kuna kitu kimoja amekiacha kinakuja hapo mbele yake, mtakiona kisha nitawatanabaisha. Tamam, hakadha. Anasema wa Zaidun indaka, wa Zaidun indaka. Hadha mithalun, huu ni mfano lilkhabari idha kana dharfan, huu ni mfano wa khabari itakapokuwa khabari hiyo ni dharf. Wa i'rabu, na i'rabu yake Zaidun mubtada'un marfu'un, Zaid ni mubtada'un marfu'un bidhammati adh-dhahira. Wa inda, na ile inda hapa dharfu makanin, dharfu makanin ni dharfu makanin mansubun ala dharfiyati almakaniyati, utaongezea hiyo. Mansubun Inda hapa ni dharfu makanin, ni dharfu makanin mansubun, aliyenasibishwa ala dharfiyati almakaniya, kwa kuwa na sifa ya dharfu ya makani. Mutaalliqun, amefungamana bimahdhufin, na kilichoondoshwa, khabarul mubtada'i. Na huyu indaka huyu ndio khabaru almubtada'i. Sasa hichi kitu cha kwamba khabarul mubtada'i ndicho kitu ambacho hapa juu kimeondoshwa, lakini kipo. Kwa hiyo wewe pia utakikadiria, utasemaje? Wa fidari jarun wa majrurun mutaalliqun bi mahdhufin khabarul mubtada'i, sa au utamalizia wa fidari jarun wa majrurun mutaalliqun bi mahdhufin taqdiruhu kainun aw istaqarra khabarul mubtada'i. Sawa? Au unaweza pia nini unaweza pia ukakitanguliza. Tamam, ukasemaje? Wa fidari jarun wa majrurun mutaalliqun bi mahdhufin khabarul mubtada'i wa taqdiruhu kainun au istaqarra. Tamam, hakadha. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimeachwa hapo juu, utakiongezea. Kwa akasemaje? Wa inda dharfu makanin mansubun ala dharfiyati mutaalliqun bi mahdhufin khabarul mubtada'i. Na hii inda ndio nini? Ndio khabaru ya mubtada. Wa taqdir, na makadirio ya hicho kilichoondoshwa, kainun au istaqarra indaka. Kwa ibidi vipi? Wa zaidun kainun indaka, zaidi yuko mbele yako, au zaidi yuko kwako, au zaidun istaqarra indaka, zaidi yuko kwako. Ilibidi makadirio yaje hivi. Tamam. Wa inda mudhafun, na inda hapa juu ni mudhafun. Wal kafu, na kafu hii mudhafun ilayhi, ni mudhafun ilayhi mabniyun ala al-fathi, amejengewa juu ya fatha, fi mahalli jarrin bil idafa, katika sehemu ya kujurishwa kwa idhafa, utaongezea bil idafa. Tamam. Fi mahalli jarrin bil idafa. Tamam, hakadha. Wa fil haqiqatu al khabaru huwa al mutaalliqu al mahdhuf. Sasa wa fil haqiqa, na kihakika al khabar, khabari ya mubtada ambaye ni Zaidun, khabari ya mubtada ambaye ni Zaidi, kuanzia huko juu Zaidun fi dari na Zaidun indaka, huwal mutaalliqu. Sasa almahdhuf. Sasa huwa almutaalliq almahdhuf. Sasa ni kile kilichofungamana nani na aliondoshwa. Sasa ni kile kilichofungamana nani na yule aliondoshwa. Sawa sawa, kama namna tulivyosoma hapa juu tukasemaje? Tukasemaje hapa? Wa inda dharfu makani mansubun ala dharfiyati almakaniya mutaalliqun bi mahdhufin khabaru almubtada'i. Tamam, hakadha. Maana yake ni kama vile anarudia kwa ajili ya kukithibitisha zaidi nini katika bongo zetu. Wa inma kana aljaru wal majruru wadh-dharfu shabihaini bil jumla. Wa inma, na hakika si vinginevyo, kana aljaru, imekuwa ile herufi yenye kujurisha, wal majrur, na lile jina lenye kujurishwa, wadh-dharfu, na dharfu, shabihaini bil jumlati, vimekuwa ni vyenye kufanana na jina, li'annahu, kwa sababu hakika yake, li'annahu, kwa sababu hakika yake, in qaddara al-mahdhufu fi'lan, ikiwa kile kilichoondoshwa kitakadiriwa kuwa ni kitendo, nahu, mfano istaqarra, mfano wa kitendo gani? Kitendo cha istaqarra ambacho kule juu pia tumeona kimekadiriwa. Sasa kana min qabili al-ikhbari bil jumlati. Sasa kana, jambo hilo litakuwa min qabili al-ikhbari, ni katika upande wa kutoa habari, bil jumlati, kupitia habari, kupitia sentence. Tamam. Kana min qabili al-ikhbari bil jumlati, kana jambo hilo litakuwa min qabili al-ikhbari, ni katika upande wa kutoa habari, bil jumlati, kupitia nini? Kupitia sentence. Kwa maana ni katika upande ambao khabaru ni sentence, lakini sentence hiyo imeondoshwa ikawekwa nini? Ikawekwa aljaru wal majrur au dharf. Tamam, hakadha. Wa in qudira isman mufradan, na ikiwa kitakadiriwa kile kilichoondoshwa, kwa maana wa in qudira almahdhufu isman mufradan, na ikiwa kitakadiriwa kile kilichoondoshwa kwamba ni jina ambalo ni mufrad, nahu, mfano kainun, mfano wa kainun ambao kule juu pia imekadiriwa, kana, litakuwa jambo hilo min qabili al-ikhbari, ni katika upande wa kutoa habari, bil mufradi, kwa jina ambalo ni mufrad. Sawa sawa. Fakaannahuma, basi ikawa kana kwamba viwili hivi, viwili gani? Aljaru wal majrur na dharfu. Sawa sawa.
Fakaannahuma, basi ikawa ni kana kwamba viwili hivi ambavyo ni aljaru wal majrur na adharfu, akhadha tarfan, sawa, akhadha vimechukua tarfan ncha min almufradi, kutoka kwenye mufrad, wa tarfan min aljumla, na vimechukua ncha pia kutoka kwenye jumla, sawa, kutoka kwenye jumla. Fa idhan basi, kana ndipo vikawa viwili hivyo. Fa idhan basi kana, ndipo vikawa viwili hivyo, shabihaini biljumlati, ni vyenye kufanana sentence, wa shabihaini bilmufradi, na vyenye kufanana na mufrad. Tamam, wa shabihaini bilmufradi, na vyenye nini? Na vyenye kufanana na mufrad. Fahudhifa dhalika fi kalamihim, hii dhalika inarudi katika mufradi. Tamam, akasemaje? Fahudhifa dhalika, likaondoshwa tamshi la mufradi, fi kalamihim, katika maneno yao, min babil iktifa, katika mlango kutosheka na tamshi la aljumla. Kwa maana vipi? Viwili hivi ambavyo ni aljaru wal majrur na aldharfu, baada ya kuitwa shabihu biljumlati wal mufradi, vikaitwa shabihu biljumlati, au vikaitwa afwan, baada ya kuitwa shibhul jumlati wal mufradi vikaitwa shibhul jumlati, likaondoshwa tamshi la al mufradi. Sawa sawa, pamoja na kuwa maana yake ni vipi? Pamoja na kuwa maana yake ni kana kwamba viwili hivi vimechukua nini? Vimechukua ncha ya mufradi na ncha ya sentensi, ncha nini? Ncha ya sentensi, na vikawa shabihaini bil jumlati wa shabihaini bil mufrad. Lakini fahudhifa dhalika, likaondoshwa tamshi la mufradi, likabakishwa tamshi gani? Tamshi la aljumla, fi kalamihim, katika maneno ya wanawazuoni wanahau, min babil iktifai, katika mlango wa kutosheka na tamshi la aljumla. Kwa baada ya kuitwa shibhul jumlati wal mufradi, viwili hivi vikaitwa nini? Vikaitwa shibhul jumlati. Tamam, hakadha. Mithlu, mfano wa kauli ya Allah aliposema sarabila taqikumul harra, ai akikusudia wal barda. Tamam, sarabila, maana yake ni qumswanun. Qumswanun ni jamu ya qamisun, kanzu. Tamam, qumswanun ni jamu ya qamisun ambayo maana yake ni kanzu. Sasa Allah anasemaje? Waja'ala lakum sarabila, na Allah akakujalieni kuwa na mavazi marefu yenye kustiri miili yenu na joto. Sarabila taqikumul harra, na Allah akakujalieni waja'ala lakum sarabila, na Allah akakujalieni mavazi marefu yenye kustiri miili yenu, taqikumul harra, ambayo yanawakinga nyinyi na joto. Sasa watu hawa walikuwa hawapo katika hali ya joto tu, walikuwa pia wanapatwa na hali ya ubaridi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja alharra, ametaja joto peke yake, lakini ai walbarda, lakini pia anakusudia na baridi. Tamam. Kwa hiyo min babil iktifa bil harri, Allah amefanya hivi min babil iktifa bil harri, katika mlango wa kutosheka na tamshi gani? Tamshi la joto, ingawaje pia anakusudia maana nini? Maana ya baridi. Tamam. Basi na wanawazuoni wanahau pia wakafanya hivyo hivyo, wakaondosha tamshi la almufradi wakalibakisha tamshi la aljumla, ingawaje viwili hivi ni kana kwamba vimechukua ncha ya jina ambalo ni mufrad na vimechukua pia ncha ya aljumla, ncha ya sentence. Tamam, lakini wao wakaishia kuviita shibhul jumlati. Tamam, hakadha. Sheikh akaendelea kusema wa Zaidun qama abuhu, wa Zaidun qama abuhu. Na mfano mwingine wa khabar ambayo ni ghairul mufradi ni huu, wa Zaidun qama abuhu, na Zaidi qama abuhu, baba yake amesimama. Anasema Sheikh, hadha mithalun lilkhabar, huu ni mfano wa khabar. Idha kana jumlatan fi'liyatan, itakapokuwa khabari ni jumla nini? Jumla ya kitendo. Sawa. Wa i'rabu, na i'rabu yake, Zaidun mubtada'un marfu'un bidhammati adh-dhahira, wa qama fi'lun madhin, wa abu fa'ilun marfu'un bilwawi li'annahu min al-asma'i al-khamsati, wa abu mudhafun wal ha'u mudhafun ilayhi, na abu hapa ni mudhafun, wal ha'u na hii he Iliyokuja baada ya abuhu. Hii hei mudhafun ilayhi, ni mudhafun ilayhi mabniyun ala dhammi, aliyejengewa katika haraka ya dhamma, fi mahali jarrin, katika sehemu ya kujulishwa, bil idafati, kwa kuwa ni yani fi mahali jarrin bil idafati, katika sehemu ya kujulishwa kwa idhafa. Tamam, hakadha. Irabu jeshi hapo, irabu inaendelea. Wal jumlatu min al fi'li, na hii sentensi inayotokana na kitendo ambacho ni qama, wal fa'ili, na fa'il ambaye ni abuhu, fi mahali raf'in, sentensi hii ipo katika sehemu ya kurufaishwa, khabarul mubtada'i, na sentensi hiyo ndiyo khabari ya mubtada. Tamam. Huu ni mfano wa khabari idha kana jumlatan fi'liya. Wa zaidun jariyatuhu dhahibatun, wa zaidun jariyatuhu dhahibatun, na Zaidi kijakazi wake dhahibatun ni mwenye kuondoka. Sheikh anasema hadha mithalun lilkhabari idha kana jumlatan ismiyatan, huu ni mfano wa khabari itakapokuwa khabari hiyo ni sentensi ya jina. Wa i'rabu, na i'rabu yake zaidun mubtada'un marfu'un bidhammati dhahira, wa jariyatuhu mubtada'un thani, na huyu jariyatu huyu mubtada'un thani, ni mubtada wa pili, marfu'un alirufaishwa bidhammati dhahira. Sawa sawa. Wa jariyatuhu, na tamshi la wajariyatu, tamam. Wajariyatu, na tamshi la jariyatu mudhafun ni mudhafun, wal ha'u, na hii he ile kuja baada ya te, jariyatuhu, hii he mudhafun ilayhi mabniyun ala dhammi fi mahalli jarrin bil idafa, katika sehemu ya kujurishwa kwa idhafa, kwa maana mudhafun ilayhi mabniyun ala dhammi, aliyejengewa katika haraka ya dhamma, fi mahalli jarrin bil idafa, katika sehemu ya kujurishwa kwa idhafa. Wa dhahibatun, na ile tamshi la dhahibatun khabarul mubtada athani, ni khabari ya mubtada wa pili, si ndio hivyo? Jariyatuhu dhahibatun, kija kazi wake ni mwenye kuondoka. Na hapa niwape kanuni ya Kiswahili, kila napoona imekuja sentensi ya khabaru na mubtada, lile tamshi ambalo katika kulifasiri utaanza na ni na ni, basi hilo ndiyo khabari yenyewe. Sasa ile tamshi ambalo utalifasiri kwa kuanzia na ni ndiyo habari yenyewe. Kwa hiyo utaona hapa jariyatu dhahibatun, kija kazi wake ni mwenye kuondoka. Sawa sawa, hakadha. Kwa hiyo wadhahibatun na dhahibatun hapa khabarul mubtada athani, ni khabari ya mubtada wa pili. Mubtada wa pili ambaye ni upi? Jariyatu. Sawa sawa. Zaidun ni mubtada wa kwanza, sawa, na jariyatu huu ni mubtada wa pili. Khabari ya jariyatu ni dhahibatun. Tamam, hakadha. Kwa akasema wa dhahibatun khabarul mubtada athani, na dhahiba ni khabari ya mubtada wa pili, marfu'un bidhammati dhahira, iliyorufaishwa kwa dhamma ya wazi. Wal mubtada athani, na mubtada wa pili ambaye ni jariyatuhu, sasa wa khabaruhu, na khabari yake ambaye ni dhahibatu, dhahibatun. Tamam. Khabarul mubtada al-awwali, huyu mubtada wa pili na khabari yake khabarul mubtada al-awwali, ndiyo khabari ya mubtada wa kwanza ambaye ni Zaidun. Sawa sawa. Warabitu bainahuma alhau min jariyati. Tamam. Na hii rabit ichi kilichofungamanisha bainahuma, kati ya mubtada wa pili na khabari yake, alhau ni he min jariyatihi, inayorudi nini katika jariyatihi. Tamam, wallahu a'lam. Kwa hiyo katika mlango huu tumesoma vigawanyo viwili vya khabari. Cha kwanza ni mufradun na cha pili ni ghairul mufradi. Lakini pia shekhe akaona atufahamishe kwa nini viwili hivi ambavyo ni aljaru wal majruru vimechukua ncha, ni kana kwamba vimechukua ncha ya mufradi na ncha ya jumla, lakini vinaitwa shibhul jumlati. Akatuwekea wazi kwamba makadirio ni viitwa nini? Shibhul jumlati wal mufradi. Lakini wanawazuoni wanahau wakaona ya nini tutosheke na shibhul jumlati. Tamam. Kwa hiyo wakatosheka na shibhul jumlati wakaiacha al mufradi. Tamam. Hakadha wa ila huna ntahi. Alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.